Karibu KASACO Media. Ukiachilia mbali na vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Iran, vita ambavyo vinasumbua zaidi kwa sasa ni vita kati ya Urusi na Ukraine. Hivi karibuni, Urusi imetangaza kuwa itaongeza mashambulizi dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ikisema italenga viwanda vya kijeshi, vituo vya kamandi na maeneo ya maamuzi ya serikali. Serikali ya Urusi imewataka pia raia wa kigeni na wanadiplomasia kuondoka mjini Kiev haraka iwezekanavyo. Onyo hilo limekuja baada ya mashambulizi makubwa ya droni na makombora mwishoni mwa wiki yaliyosababisha vifo vya watu wanne na kujeruhi makumi ya wengine. Miongoni mwa silaha zilizotumika ni kombora la kasi kubwa la Oreshnik ambalo Moscow inasema lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Urusi inadai mashambulizi hayo ni kulipiza kisasi baada ya Ukraine kushambulia shule katika eneo la Lugansk linalodhibitiwa na Urusi. Hata hivyo, nchi za magharibi zimepuuza vitisho hivyo. Ufaransa na Umoja wa Ulaya vimesema hazina mpango wa kuhamisha wanadiplomasia wao kutoka Kiev, huku Ukraine ikivitaja vitisho vya Urusi kama mbinu za shinikizo na propaganda za kisiasa. Hali inazidi kuwa mbaya upande wa Ukraine, huku Urusi ikiendelea kupiga msumari kuwa itaendelea kufanya maangamizi ya vituo vyote vya kiserikali vya Ukraine hadi mwisho. Basi kwa kupata mengi zaidi, jiunge na KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.